Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi amewahakikishia wazee nchini kuwa pamoja na kuwepo ongezeko la watu duniani, serikali itaendelea kuweka mifumo imara kwa ajili yao, ikiwa ni pamoja na kuzibadilisha sheria zinazohusu maslahi yao. Mwanahabari wetu Faruk Karim anayo taarifa zaidi.
Dr. Hussein Mwinyi ametoa ahadi wakati akifungua mkutano wa kimataifa unaohusu mradi wa uwajibikaji na kinga jamii kwa wazee unaohudhuriwa na wawakilishi kutoka nchi nne za Afrika, ambapo mbali ya Tanzania ni Msumbiji, Malawi na Ethiopia, ambapo amesema Zanzibar inalijali hilo na imelipa kipaumbele.
Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 itaendelea kutunga sera na sheria na kubuni mipango yenye lengo la kuimarisha ustawi wa wazee na kuhimili ipasavyo ongezeko la wazee ndani ya familia na nchi yetu kwa ujumla. Tutazingatia mahitaji ya wazee katika ujenzi wa miundombinu, makazi pamoja na sekta ya afya kama nilivyotangulia kusema.
Dr. Mwinyi pia amezungumzia lengo la serikali yake kutekeleza mipango huo wa kimataifa ambao kwa kiasi kubwa Zanzibar tayari umeanza.
Serikali itaendelea kuimarisha afya za wazee nchini kwa kuhakikisha kuwa wazee wanaendelea kupata huduma stahiki zikiwemo huduma za afya bure, kutambuliwa na kupewa vitambulisho.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa HelpAge ambao ndio wasimamizi katika mkutano huo, Smart Daniel, alitaja mikakati ya HelpAge katika kuwasaidia wazee katika ukanda huo, huku baadhi ya wazee walieleza changamoto zao.
Napenda kuipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuanzisha na kuendelea kutoa pensheni jamii kwa wazee wote wenye miaka 70 na kuendelea. Jambo hili limeiletea nchi yetu sifa kubwa ya jinsi serikali inavyothamini wazee na kuwawezesha pia na kuiwezesha pia kuwa mfano.
Kwanza tunashukuru serikali zote kwa namna inavyotuenzi wazee, lakini kilio chetu kwamba tungeiomba serikali ikaongeza kima cha chini baada ya 20,000 kwa wazee ambao wamefikia umri wa miaka 70 na kuendelea.
Pamoja na serikali tokea awamu ya kwanza hadi awamu sasa ya 8 kuwekea mazingira mazuri wazee hawa, kuhakikisha kwamba wanaishi katika maisha mazuri, lakini bado wazee hawa wanahitaji msukumo zaidi kutoka serikali. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.